Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, Rais William Samoei Ruto anaendelea na ziara yake upande wa Western Kenya, yuko Busia, na nataka kwenye hii video ni kuonesha vile William Ruto amepokelewa huko Busia. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba hii ni ngome ya kisiasa ya opposition ambao wengi wao sasa hivi wako kwa broad based government, lakini nataka nikuoneshe tu vile William Ruto amepokelewa huko Busia. Mtazamaji wangu, hii pia ni ngome ya kisiasa ya Sifuna, mtazamaji wangu, kwa sababu tuliona juzi tu wakati Sifuna alikuwa Western Kenya alipokelewa na watu wengi sana, maelfu ya watu walimpokea Sifuna pale. Lakini sasa nataka tuangalie vile William Ruto amepokelewa huko Busia. Mtazamaji wangu, kwanza tazama.
Nairobi tunajenga Busia Stadium vile vile, kwa sababu hata nyinyi ni wa Kenya and you deserve development like any part of the Republic of Kenya deserves development. And that is what I am going to do to equalize the fortunes of all people of the Republic of Kenya bila kujali wamepiga kura wapi, mambo yao ni gani, ni wa jamii gani, ni wa dini gani, ama ni wa mrengo gani. Sisi wote ni ndugu moja. Ile stadium kubwa mimi najenga Nairobi, ile ya Talanta itakayoitwa Raila Odinga. Sasa nimeamua, nimekuja kujenga stadium mpya hapa Busia. Hii stadium yenu itakuwa 10,000 seater stadium. Nimewapatia pesa ya serikali milioni 900 na hiyo stadium itakamilika kabla ya Disemba. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niliwaambia ile siasa ya zamani, siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko, siasa ya ubaguzi, tutamaliza Kenya hii. Hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa tena. Ni kweli ama si kweli, my friend? Si hii Busia ilibaguliwa miaka nyingi? Si maendeleo ilibaguliwa hapa Busia miaka nyingi? Mimi nimesema mbele na nyuma, juu chini, kulia na kushoto, Busia haitabaguliwa tena. Busia hoye! Busia hoye! Nimesema nyinyi mlikuja, mnajua nilikuwa hapa, nilikuja kuanzisha affordable housing hapa Busia. Ni kweli ama si kweli? Nimeenda kuanzisha affordable housing kule Funyula, ni kweli ama si kweli? Monday nilikuwa hapa kuanzisha 2000 housing units hapa Nasewa Smart City, mahali tutaajiri vijana 3,000 na tutawapangia makao pale. Pia tutakuwa na special economic zone, mahali ya viwanda, wa vijana 5,000 wataajiriwa hapa Nasewa katika viwanda ambayo tunakuja kuanzisha hapo. Busia hoye! Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Niliwaambia nitabadilisha hii Busia kwa miradi na mipango ya maendeleo, and that is exactly what we are doing. Nyinyi mnanielewa my friends? Mimi nimesema vile vile, kwa muda mrefu watu wa Busia walikaa kwa giza. Mwaka huu tumewaongezea 1.4 billion shillings ya kuunganisha stima manyumba 15,000 hapa Busia. Ama namna gani Busia? Situweke stima hii dunia ama mnasemaje? Vile vile hapa Busia tunajenga soko mpya 15, 15. Tumeweka pesa ya serikali 2.5 billion kujenga soko hapa Busia County, soko 15. Vile vile tumesema ya kwamba katika hiyo mpango yetu vijana wetu wa university, vijana wa KMTC, vijana wa Technical Training College, pia tunajenga hostels ya vijana 6,000 hapa Busia County, ndio vijana wa hapa wapate mahali ya kusoma kama vijana wa taifa lingine la Kenya. Busia hoye! Busia hoye! Mimi nimesema vile vile, kesho, siku gani? Kesho mimi naenda kuleta ile reli ilikwama pale Naivasha. Mnasikia? Ile reli ilikwama Naivasha. Kesho mimi niko pale, nataka hiyo reli itoke Naivasha ikuje Kisumu, ikuje hapa Malaba, ndio iende iungane na hapa Uganda. Mnanisikia my friends? Jumamosi Siku gani? Jumamosi. Rais Museveni anakuja hapa Kisumu.
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto akiwa Busia siku hii ya leo. Nimekuambia kwamba hii imekuwa ngome ya kisiasa ya opposition kwa muda mrefu, lakini pia wakati wa Raila Odinga ilikuwa kwa opposition. Hiyo miaka yote Raila Odinga amekuwa kwa opposition. Nafikiri kwamba Western Kenya imekuwa moja kati ya counties ambazo ama moja kati ya region ambazo zimekuwa nyuma ya Raila Odinga kwa muda mrefu. Sasa hivi tunaambiwa kwamba wako kwa broad based government, lakini usisahau kwamba kuna viongozi ambao wana influence kubwa sana kutoka Western Kenya ambao wanakataa kabisa stories za broad based government, wakianza na Sifuna mwenyewe ambaye uliona wakati alikuwa Busia na wakati alikuwa Kakamega vile alipokelewa na maelfu ya wafuasi wake. So mtazamaji wangu, bado Western Kenya sijui sasa iko kwa serikali ama iko kwa opposition, kwa sababu unajua sasa hivi kuna shida kubwa sana, kwa sababu Wakenya hata hawajui serikali iko side gani, opposition ndio gani, kwa sababu tunajua sasa hivi minority katika National Assembly bado ni Azimio la Umoja, bado ni hao watu wa ODM ambao wanasema wako kwa broad based government. Kwa hivyo kuna hiyo shida kubwa sana ambayo tunako nayo hapa nchini Kenya sasa hivi. Senate minority katika Senate ni watu wa Azimio ambao tayari wameungana na serikali. So ni kama kwamba ni sio kuzuri hata kidogo. So William Ruto yuko Western Kenya. Nimekuambia kwamba 2022 William Ruto alipata kura nyingi sana Western Kenya kwa sababu ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ambao sasa hivi tukiongea ukweli bila kuegemea upande wowote hawana influence kubwa sana upande wa Western Kenya sasa hivi. Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula hawana influence kubwa sasa hivi upande wa Western Kenya, kwa sababu kuna watu kama kina mtazamaji wangu Cleophas Malala, kuna watu kama kina Senator Sifuna, kuna watu kama kina Eugene Wamalwa ambao wako popular sana huko kwa sababu wako kwa opposition. Unajua kwamba hao watu wa huko wamezoea kuwa kwa opposition. Kwa hivyo mtazamaji wangu, 2027 haitakuwa rahisi kwa William Ruto. Nimekuwa nikikwambia kila siku hapa kwamba 2027 William Samoei Ruto atahitaji kuchora vizuri sana kwa sababu haitakuwa rahisi sana kwa upande wake, kwa sababu strongholds zake nyingi ambazo zilimsaidia 2022 zimepotea na Wakenya wengi ambao walimsaidia 2022, haswa vijana wa Gen Z, wale tulikuwa tunaoita hustlers, wale ambao walikuwa wanasema hatupangwingwi. Hao sasa hivi mtazamaji wangu, wamemfew William Ruto tofauti na vile walikuwa wanamuona before aingie kwa hiyo kiti ya urais, mtazamaji wangu, kwa sababu walikuwa wanafikiria kwamba akiingia pale, vile alikuwa anawaambia kwamba yeye amepitia maisha magumu kama hustler, ametembea na viatu mpaka zikaisha. Alikuwa anafikiria kwamba akiingia pale basi itakuwa rahisi sana kwa hao kuweza mtazamaji wangu kumkumbuka ama kwake kuweza kuwakumbuka hustlers, lakini ikakuwa tofauti na vile walikuwa wanatarajia. Kwa hivyo itakuwa rahisi hata kidogo kwa William Ruto kushinda mwaka wa 2027 kama mambo yataendelea vile yanaendelea sasa hivi, kwa sababu vile siku zinaenda, naona kwamba President William Ruto anazidi kuwa more ni popular kuliko vile alikuwa 2022. So hiyo ni maoni yangu tu, lakini na ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia kama nimetoka kwanza kututazama, uchukue sekundi yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukaachie video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.